Eneo la Msasani Bonde la Mpunga ambalo lipo karibu na hoteli ya Regent's Park na eneo ambalo viongozi wa kitaifa, wafanyabiashara wakubwa na wageni mbalimbali kutoka nje ya nchi wanaoishi kwenye makazi ya kupanga, yaani apartments, limegubikwa na matukio ya uhalifu wa ujambazi wa uporaji wa bajaji na pikipiki. Kufuatia kukithiri kwa matukio hayo eneo hilo ambalo lina barabara iliyotiwa zege, hivi karibuni raia wema wa eneo hilo walifika kwenye ofisi za Global TV Sinza Mori jijini Dar na kuelezea kilio hicho, wakisema kwa sasa wanaishi roho mkononi kufuatia matukio hayo. Mmoja wa raia hao aliyeomba hifadhi ya jina lake alisema majambazi hao wamekuwa wakifanya uhalifu huo hadharani, ikiwemo kuwapora madereva wa bajaji na pikipiki bila kupata upinzani wowote kutokana na utulivu wa eneo hilo.
Kiukweli matukio ya uhalifu yamezidi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama uwezekano upo, jeshi la polisi lingezidi kidogo kuimarisha ulinzi na usalama, kwa sababu matukio yamekuwa yamezidi na yameongezeka sana. Takribani kwa mwezi panaweza pakatokea matukio zaidi ya 9, na gari ni muhimu sana kupaki maeneo haya, kwa sababu gari kama linakuwa linapaki kwa hapo barabarani inakuwa kidogo ni nafuu.
Akaongeza kwamba hofu yao ni kwamba baada ya kumaliza kuwapora madereva wa bajaji na bodaboda wataanza kuvamia nyumba na kuwapora wakazi wa maeneo hayo. Kuhusu usalama wa eneo hilo, mjumbe huyo amesema amekuwa akishirikiana na mjumbe mwenzake na wamekuwa wakiyaripoti matukio hayo polisi, lakini haoni jitihada zozote zinazofanywa kukomesha matukio hayo, hali ambayo inawatisha wageni kutoka nje ya nchi waliopanga katika mtaa huo.
Uhalifu mkubwa ambao unatokea maeneo haya ni uhalifu tu kwamba mtu anakodishwa huko, analetwa huku, anakuja anapolwa mali zake, umeona? Sasa ukija ukiangalia tukio kama hilo ni vigumu sana. Watu wengi sana hamwezi kusema labda, na huku kwetu kama jinsi unavyopaona, sio kwamba mtu atasimama pale nje apige kelele mwizi mwizi, mtu akatoka tu nje ile vapa, hapana. Yaani watu kwanza wanasubiri tukio limeisha ndo mtu anatoka anaulizwa vipi kulikoni. Sasa utakuta mwingine akishaibiwa naye anazidi kufukuzia nini mali yake barabarani. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu naye kumpata hata kutoa maelezo kidogo.
Kufuatia matukio hayo, mwandishi wetu alimtafuta kwa njia ya simu kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi Jumanne Muliro, ambaye baada ya kuelezwa juu ya matukio hayo alitoa wito kwa kiongozi huyo wa eneo hilo na waathirika wa uvamizi huo kwenda kuripoti polisi. Na nukuu hapa alichokisema: mimi ndiye mwenye takwimu za matukio, hivyo hilo tukio la juzijuzi sina taarifa nalo. Kila mtu anayeona kuna uhalifu asiishie kulalamikia huko mitaani, aende kituo cha polisi ili tufanyie kazi. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuitazama Global TV Online. Ulikuwa nami Felista Masai ambaye nimekusomea ripoti hii iliyoandaliwa na Richard Bukos. Lakini ili usipitwe na Global Breaking News, tuma neno Global kwenda namba 15599. Hakuna usajili wowote. Hii ni kwa wale wote ambao mnatumia mtandao wa Vodacom pekee. Na pia endelea kupakua application yetu mpya kabisa ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store. Ni kwa wale wote ambao mnatumia simu zenye iOS au simu ambazo zina Android. Mpaka wakati mwingine, nikutakia siku njema.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au taasisi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo Kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.